Naam, karibu sana mtazamaji, naitwa Nancy Okware, naye mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Na bila shaka ikiwa ungependa kuchangia kwenye mada hii, basi kwenye mitandao ya kijamii utatupata pale kwenye Twitter @KBCchannel1, @NancyOkware, na vilevile taarifa hizi zinapeperushwa moja kwa moja kupitia kwenye mtandao wetu wa Facebook @KBCchannel1news. Na basi mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekujuza ni kwamba leo hii tutakuwa tunazidi kuangazia ripoti ya BBI. Tutakuwa tunafahamu mengi zaidi kuhusiana na yale ambayo yanaelekea ama yanaendelea katika kaunti mbalimbali, na hivyo basi kuelekea kwenye mjadala wa siku nitakuwa nazungumza naye Charles Nguna ambaye ni mbunge wa Mwingi Magharibi na vilevile Osman Ado ambaye ni mwakilishi wadi wa Eastleigh Kaskazini. Karibuni sana kwenye studio zetu leo hii.
Asante, asante.
Asante.
Naam, na bila shaka tunapoanza kuhusiana na huu mjadala kuhusiana na BBI, bila shaka kunayo mengi ambao Wakenya wamekuwa wakijiuliza, lakini pengine tukianza nawe Mheshimiwa Nguna, tungependa tu kuzungumza kuhusiana na msimamo wako, manake hapo awali wakati ambapo zoezi la kutiwa saini lilizinduliwa ulisema ya kwamba wananchi kwanza wasitie saini katika mkataba huu wa BBI, lakini hapo baadaye ukabadilisha nia na kusema ya kwamba unaunga mkono ripoti ya BBI. Pengine tuzungumze kidogo kuhusiana na msimamo wako kuhusiana na ripoti hiyo ya BBI.
Nataka kushukuru KBC kwa kunialika siku ya leo, na jambo la kwanza hizo siku za zamani nilikuwa napiga BBI juu kuna marekebisho nilikuwa najua haijatendeka. Jambo la kwanza la muhimu ni CDF. CDF haikuwa imetambulika kwa katiba hiyo, lakini wakati tulipoenda Naivasha, sisi wabunge tulipigana sana, na sasa hiyo kipengele ya CDF ikawekwa kwa BBI. Jambo la pili na la muhimu ni ili jambo la gender issues. Hatukuwa tumeelewana ya kwamba we need women rep in a National Assembly. Kwa hivyo tulienda tukatatua hiyo maneno, na jambo la muhimu sana ni zile rasilimali tunapeleka County Assembly ama county levels. Kwa hivyo hiyo mambo yote tulikubaliana na rais wetu wa Kenya na vinara wale wengine wa vyama tofauti. Na sasa ile kipengele tu inatatiza watu sana sana ni page 70 ama ukurasa 70. Bado hatujakubaliana sana. Ukiangalia the number of constituencies ama nambari ile imewekwa kwa nini, kwa eneo bunge za wabunge zile zitaongezeka, zote zinatoka tu area moja, area central 40%, actually 40 out of 70 MPs zitatoka huko eneo bunge la amama eneo za Central Province. Kwa hivyo hilo ni jambo ambayo tunafaa kuangalia vizuri, na tusiseme tu tugawe hizi vitu kulingana na population. Tunafaa kuangalia mambo ambayo ya land issues. Kama constituency ni kubwa kama yangu ile Mwingi Magharibi inahitaji shule mingi, constituency kubwa inahitaji maendeleo. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka tuangazie hizi maneno ili tukubaliane sisi wote, na jambo ambalo hata lilinikera sana, Vice President ama DP, Deputy President, hakuwa ameingia sana mambo ya BBI, na BBI lengo lake lilikuwa kuunganisha Wakenya wote. Kwa hivyo mimi nataka kusi wale vinara wote tusikizane. BBI hata haifai kuenda kwa referendum kukiwa na matofauti ya viongozi. Kwa sasa tunaona kuna tofauti mrengo wa tangatanga. Kwa hivyo nataka kuuliza bado we can still sit down and also discuss the way, lakini hakuna kitabu ambacho kiko perfect. Kwa hivyo hilo jambo la makamu wa rais ambaye analipiga tunafaa kulinguzia sana, tuhakikishe kila mtu ameingia kwa BBI na anaitaka na anaiunga mkono.
Naam.
Naam, pengine tukielekea kwake Osman, tuzungumze kuhusiana na hilo swala ambalo Bwana Nguna ameliangazia kuhusiana na wale ambao bado wako na hofu, wanasema ya kwamba mapendekezo yao hayakusikizwa, bado wanapinga, na hivyo basi kumekuwa na ule wito ya kwamba kuwe na mazungumzo ili angalau wengi wasikia kwamba wamehusishwa, lakini kama alivyosema Nguna ni kwamba huwezi kumridhisha kila mmoja, kumaanisha ya kwamba ikiwa asilimia kubwa basi imekubalika, inamaanisha ya kwamba mambo yasonge mbele. Pengine unaona ya kwamba sasa hivi bado kuna ile nafasi ya wale ambao bado wana malalamishi kwa malalamishi yao kusikizwa kabla ya mfumo huu kuendelea, ikizingatiwa ya kwamba hatua tayari imepigwa, bunge moja la kaunti tayari limepitisha mswada wenyewe.
Yes, naona ni muhimu kuzungumza saa zote. Hakuna mara tunaweza kusema mazungumzo isimamishwe. Ni wananchi, mtu yoyote lazima aweze kuleta maoni yake na isikizwe. Na wananchi wengi saa hizi vile wanauliza ni mbona inalazimishwa. So unaona sasa already inaleta ile ugomvi hapo ya kwamba mbona huyu hasikizwi na mbona huyu hasikizwi. Kwa hivyo na kwa maoni yangu naona ni lazima watu wakae chini waongee. Naona hata Deputy President juzi hata niliona akisema ya kwamba yeye hapingi, anataka tu kuhusishwa na vile mafikira yake iongezwe. Nafikiri Wakenya wote wangependa hiyo, ili kwa sababu saa hizi tumeona watu wakipigana, wabunge wenyewe wakirushiana mangumi, na hiyo sasa naona sio healthy kwa hii nchi, na lazima temperatures iletwe chini. Kwa hivyo ni mzuri watu wazungumze na waongee, na hii iwe BBI ambaye haina upinzani. Hiyo ndo sisi wote kama Wakenya tunaipenda.
Naam, nikirejea kwako Mheshimiwa Nguna, kama alivyoibua Osman kuhusiana na hili swala ambalo limekuwa likishuhudiwa hivi majuzi, ambapo wanasiasa tayari wanaonekana joto la kisiasa tayari limeanza kupanda humu nchini. Na kumbuka ya kwamba ripoti ya BBI yenyewe mwanzo kabisa ilipokuwa ikijaribu kuundwa, tatizo kubwa ambalo lilichochea ilikuwa ni mizozo ya mara kwa mara hasa baada ya uchaguzi humu nchini. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa BBI katika kuleta amani, na vile vile tunapoona sasa hivi ni kwamba amani yenyewe inaonekana kana kwamba katika upande wa kisiasa haipo tena, licha ya kwamba uchaguzi bado miezi kadhaa kabla ya kufika. Je, unaona ya kwamba ni kipi ambacho kinafanywa kinastahili kufanywa tofauti ili kuhakikisha kwamba yale malengo ya awali ambayo yalikuwa yananuiwa ripoti ya BBI ilipokuwa ikiundwa hayatelekezwi?
Mimi nataka kuwakosoa viongozi mbalimbali wa hii nchi na sana sana wanasiasa wenzangu. Jambo la kwanza tunafaa kujua BBI si uchaguzi wa mtu fulani. BBI ni kurekebisha katiba, tuhakikishe kila Mkenya amehusishwa na kila Mkenya ana faida ya hiyo katiba. Kwa hivyo hii mambo iligawanya Wakenya, kuna Kieleweke, kuna Tangatanga, kuna mrengo wa Raila. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo nataka kulikemea na nataka kuwakosoa vijana wetu ama wanasiasa wale wameingia hiyo jambo sana. Umuhimu ulikuwa kurekebisha katiba ifaidi Wakenya wote, na kama tungelizungumzia vizuri, kila mtu tulipeana muda fulani wa kuleta mambo ama mabadiliko ile unahitaji kwa katiba. Kwa hivyo tungetumia hiyo muda kuleta hiyo marekebisho na tusikizane bila hata kuenda kupitisha hizi vitu kwa county assemblies na vitu zingine. Lakini kwa sasa hiyo maneno haikutendeka. Sisi wanasiasa tulienda tukaanza kujiunga na vikundi mbalimbali kama zile za Tangatanga. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunafaa kurekebisha na tuelewe BBI is not about Ruto. BBI is not about Raila. It's not about Kalonzo. It's not about Uhuru. It's about all of us Kenyans. Lakini kuna tofauti ambazo tumekubaliana ya kwamba kila mtu anafaa kuwakilishwa kwa BBI, na hilo jambo ambalo lilitumika kugawana the number of additional constituencies, hilo limezua tofauti kabisa kwa nchi yetu, na nataka tukae chini tena tuangalie, do we need more constituencies or we need less constituencies, ama tunahitaji eneo bunge za bunge nyingi kuliko zile tuko nazo kwa sasa. To me, Hiyo sikukubaliana kabisa. Mi nilikuwa nataka hata we reduce the number of constituencies we have so that we can trim the wages. Na hiyo bado sijakubaliana nalo, lakini si jambo ambalo linafaa kuleta tofauti sana. We could have sat down and discussed the issues clearly. Kwa hivyo mi naona hii tofauti ilizuka kwa ama hii tofauti tunafaa kuirekebisha na tuunge nini mkono hii katiba. Maanake rais alisema tuunge hii mkono, na nimesoma kuna mambo mengi kama youth, mambo ya hizi HELB loans hizo ziko, na sasa tutakuwa tukipea mayouth enough time to pay the HELB without any pressure. Jambo la pili ni Youth Commission ambayo sasa tukiweka vizuri na the right people to run it, itakuwa kwa faida kubwa kwa wanarika wetu. Na jambo la muhimu sana ni amount of allocation to the counties.
Naam.
We need a devolved fund. Kama tutahakikisha 35% itaenda kwa hiyo county, kwa kaunti zetu, maendeleo tutaiona. Lakini sasa kwa sasa the resources at the national level, they are not being shared equally. That is why tunataka hizi pesa zote zielekewe ama ziende kwa ugatuzi, na hizo zitasaidia watu wetu. Na jambo ambalo ni la muhimu sana, sasa wanawake kwa bunge, unakumbuka judiciary ama judges, Chief Justice when he came and started saying our parliament is not properly constituted. So hilo maneno ya gender parity it will be addressed properly. Kwa hivyo ndio jambo kubwa naliunga BBI, isipokuwa sisi kama Wanakitui tulikuwa tunatarajia kupewa kaunti na tulikuwa tunataka eneo bunge lingine moja at least tupate faida.
Naam, na ningependa kidogo tuzungumze kuhusiana na hilo swala la maeneo bunge. Manake kama ulivyoibua ni kwamba kuna upande mmoja ambao unasema ya kwamba ikiwa maeneo bunge yataongezwa basi inamaanisha ya kwamba mwananchi ameongezewa mzigo, manake kutakuwa na wale ambao watahitaji kulipwa mshahara. Lakini wengine kwa upande mwingine wanasema ya kwamba maeneo bunge yakiongezwa basi huduma zinaletwa karibu na mwananchi. Je, Osman, kauli yako ni ipi kuhusiana na hilo swala la kuongezwa kwa maeneo bunge? Tunamwongezea mwananchi mzigo ama tunaleta huduma karibu na mwananchi?
Hiyo inaleta mzigo, sababu lazima mbunge na ile entourage yake yote lazima ilipwe, pamoja na ile expanded executive. Hiyo itamaanisha ya kwamba lazima ushuru itaongezeka na mambo, yani mzigo lazima itaongezeka. Hiyo ndio wananchi wengi naona kama wako na shida nayo. Hili BBI ni document nzuri, ina mambo mzuri ambayo iko ndani na lakini watu wengi huongea juu ya hiyo expanded executive na eneo bunge 70. Hiyo naona kama itaongeza sana kwa mzigo kwa wananchi wote katika hii nchi na pia hiyo ndio sasa inalete watu wengine waseme ya kwamba suala ya BBI iwe isiwe moja, yani ikuwe kama multiple choice. Kwa hivyo yani watu wachague ile wanaipinga na ile wanaisupport. Hapo ndio sasa nafikiri mzungumzo inaelekea. Yeah.
Naam, tukisalia kwenye hilo swala la kuongezwa kwa maeneo bunge, pengine Mheshimiwa Nguna, ningependa kupata kauli yako. Manake hapo awali umesema ya kwamba katika eneo la Kitui mngependa kuona kuna lile eneo bunge moja. Pengine ikiwa mtapata lile eneo bunge moja, ni kipi ambacho wananchi wanatarajia kuona tofauti na kile ambacho wanapata sasa? Je, kuna uwezekano kwamba huduma sasa mambo yalivyo zilikuwa zimeathirika, manake kuna eneo bunge ambalo halipo, ama kwamba ikiwa litaongezeka basi mambo yataimarika zaidi ikija kwa kuwapa wananchi huduma?
Nataka kusema mimi si kuunga page 70 mkono kabisa. Kwanza tulikuwa tunahitaji eneo bunge chache, au I wish zilirudishwa 210 badala ya kuongeza. Hapo tungekubaliana hizi pesa zote zipelekwe kwa counties.
Ama na tukue na wabunge wachache. Jambo la pili nataka kusema kama tutaongeza constituencies, that means we also need counties. Kuna counties zingine ambazo hata governor kuhudumia wananchi ni shida sana, na one of the counties ni ile nimetoka, Kitui County. Kuna Turkana, kuna Marsabit. Hizo counties kubwa sana ziko na eneo kubwa sana za land, zinafaa kuangaziwa na zinafaa kuallocatiwa more resources. You don't only develop population, you also develop land. Na the bigger the constituencies you have, ama eneo bunge kubwa likiwa kubwa sana, the more schools you need. Kwa hivyo mimi naona tutapeleka resources tu pande moja based on one factor kama population. How about the land? Sasa kama uko na eneo bunge kubwa, unafaa kuwa na mashule mingi. Kama eneo bunge kubwa lako liko, unafaa kutengenezea watu mabweni, unafaa kutengenezea watu kila kitu ambayo inahitajika. Unahitaji umeme, unahitaji maji, unahitaji kila kitu. Kwa hivyo that is one factor which was never considered in BBI. And hiyo penji naipiga kabisa, mi siwezi support hiyo ya 70 constituencies. Kama ni kuongezwa, iongezwe kwa haki na amani na upendo, na kwa ile ambayo inaweza haiwezi kuleta tofauti kwa nchi yetu. Kwa hivyo kwa sasa distribution of the constituencies is not fair. We can't distribute constituencies only based on population. We also need to consider the land, how big a constituency is. Kama mimi itahitaji siku mingi sana kutembea constituency yangu, na mbunge ambaye ako na shule saba hapa Starehe. Sasa tunapewa pesa mingi, pesa mingi ambayo hata haihitaji. That is why you have seen some constituencies like Nyali, they are even building story schools zimejengwa, hata zimewekwa vitu ambazo hata hatutaifikia hiyo level. Lakini sasa ukienda hizi constituencies za mashambani utapata ya kwamba hata basic classroom, hata some schools they don't have it. Na hata hii 135 million tunapata haina nini, it doesn't make much difference. Na unaenda eneo bunge zingine unapata mtu ako na 2000 students, na mimi kama Mwingi Magharibi niko na 14,000 students, mnapewa the same bursary. La, hiyo hatuwezi kabisa kusema we are distributing the resources equally. So we should have factored many things apart from only population.
Naam. Tukisalia kwenye hilo swala la maendeleo, pengine Ado, hili swala la maendeleo, kuna hili pendekezo la kuwekwa ama kuwepo kwa zile fedha za maendeleo ya wadi. Nakumbuka ya kwamba kuna vile vile pendekezo la kuongezwa kwa idadi ya pesa ambazo zinapelekwa kwa kaunti kutoka asilimia 15 hadi 35. Je, unaona ya kwamba kuongezwa kwa hizi fedha za maendeleo ya wadi zitasaidia katika kuhakikisha ya kwamba maendeleo zaidi yanafika pale mashinani katika maeneo ambayo pengine zile fedha za CDF hazingeweza kufika hapo awali?
35% hiyo itasaidia kwa sababu sasa hiyo ni more than double ile budgetary allocation ambayo ya counties ilikuwa inategemea. Kama itawezekana, naona kama itasaidia kwa sababu saa hizi hata ile Ward Development Fund kama hiyo itakuwa maradufu kuliko saa hizi ile tunapewa. Kwa hivyo hapo itasaidia sana, lakini kumuunga mkono mwenzangu hapa mbunge ni kama ardhi ni kubwa, inamaanisha ya kwamba mashule itakuwa chache, na inamaanisha ya kwamba hiyo mtoto ambaye ataenda shule atatembea kilomita ngapi ili afikie hizo mashule chache kuliko mahali population kubwa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo mswada nafikiri pia iangaliwe ili watoto ambaye wanatoka mahali ardhi ni kubwa waweze pia shule yao iwe karibu kwa nyumbani rather than mtu anaweza kutembea kilomita 5, kilomita 10 kila siku to and from akienda shule. Lakini hiyo ya 35% ya devolution hiyo tunaiunga mkono na tunapenda hiyo mapendekezo hiyo itatusaidia kama the treasury itaweza kuwa na hiyo pesa, Na hiyo nafikiri itakuwa ni kitu nzuri.
Naam, pengine Mheshimiwa Nguna, ni changamoto ipi ambayo ikiwa mswada huu utapitishwa asilimia 35 ielekee kwa kaunti? Kuna wale ambao wamekuwa wakisema ya kwamba fedha ambazo sasa hivi asilimia 15 imekuwa ni changamoto kufika kwa kaunti. Tulikuwa tunapokea zile ripoti kwamba kuna wale wafanyikazi wa kaunti ambao hawakuwa wamelipwa kwa muda mrefu, na pengine ikizingatiwa kwamba sasa hivi kiwango kinaongezeka hadi asilimia 35, ni changamoto zipi ambazo pengine tunatarajia kwamba kabla ya mfumo wenyewe kushika kasi, ni changamoto ipi ambayo kaunti zitatarajia? Ndio pesa zipo, lakini kuwafikia inakuwa ni tatizo.
Mi nataka kusema the only issue ama shinda kubwa kwa hii nchi yetu ni collection of revenue. KRA needs to seal the loopholes kabisa. Ushuru tunalipa lakini haifikii wananchi vizuri. Jambo la pili nataka kusema vitu zinaenda counties, lakini hata procurement system ni shinda. Unakuta kama unajenga klasi ya ECD unapeana 1.2 million, na mimi hiyo darasa najenga na CDF na 900,000, yet it is the same locality. So we need to harmonize. Kama kaunti ya Kitui unajenga darasa na 500,000 ama 900, whatever the figure, they need to be harmonized. Tusikue tu tuna allocate resources in one area, yet ukipata hiyo kama hilo swali nimekuambia ama hilo swala nime raise up, unapata vitu zingine, miradi zingine zinapewa pesa mingi ambazo hata zinaweza kufanya miradi mbili ya hiyo aina. Kwa hivyo mi nataka kusema hili ni jambo ambalo tunafaa kukaa chini kila kaunti tujue kama ni Turkana County unachimba maji ya borehole ni pesa ngapi, kama ni Ukambani ni pesa ngapi, kama ni Central kujenga darasa ni pesa ngapi. Lakini sasa tukiachia hiyo maneno yote kwa county government, utakuta they allocate a lot of resources on just a small project which can be done with less amount. Hilo ni jambo ambalo nilikuwa nimezungumzia sana na gavana wangu na najua tunafaa kurekebisha. Jambo la pili, kuna magavana ambao wanapewa pesa lakini wanafanya kazi kiupendeleo. Unakuta kama constituency fulani hakupata kura, hatafanya maendeleo. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni changamoto kubwa tunafaa kuzungumzia vile tutaifuta kabisa kwa nchi yetu. Na jambo la mwisho ambao ni changamoto kubwa pia ni hizi vitu za ufisadi. Mtu akinapewa pesa ya serikali lakini akamilishi hiyo project amepewa. Kuna dams unajenga fulani lakini ukamilishi hiyo maneno. Kwa hivyo wananchi hawatapata faida ile tulikuwa tunahitaji kupata. Kwa hivyo if we correct all these things I've raised, I think hii nchi tutaendelea vizuri na we will be justified to say 35% is working. Lakini kwa sasa KRA ni jambo ambalo wanafaa kuliangalia sana. We don't even need to go borrowing money. Tuko na a lot. Imagine kila mtu analipa rental income tax saa hii, kama kila mtu analipa ule ambaye anakodisha nyumba, sisi tutakuwa na pesa nyingi sana ya kulipa hata madeni zile tuko nazo za ng'ambo. Kwa hivyo hilo ni jambo tunafaa kulizungumzia, na rais yule ambaye atakuja anafaa kurekebisha kabisa, tuhakikishe ushuru umeenda kwa wananchi, si kwa watu wachache. Kama kujenga hata nini 1 kilometer of road in Kenya, it is three times more expensive than in Tanzania ama Uganda ama Ethiopia. Hilo tofauti tunapata namna gani? Sekta ya kawi ama energy sector need to be fixed. Tukiteremusha bei ya kawi ama ya stima, najua mambo yote itaenda tu, it will flow automatically. Hizo ni jambo ambazo tunafaa kufikiria sana. Kwa hivyo sekta muhimu sana ni ya kawi. Mambo ya umeme, the cost of electricity ni three times hapa Kenya kuliko Tanzania na Uganda. Kwa hivyo tukirekebisha hiyo maneno itakuwa sawa.
Naam, bila shaka manake baadhi ya yale masuala ambayo BBI inatarajia ama vilevile inaunga mkono ni kurekebisha ama kupunguza ule ufisadi ambao unashuhudiwa humu nchini, na bila shaka tunatumai ya kwamba zile fedha zitakuwa zinatumika kwa njia ambayo inastahili ili kuleta maendeleo kwa mwananchi. Na ningependa sasa hivi kidogo tuzungumze kuhusiana na nafasi ya vijana katika ripoti ya BBI, manake kuna yale mapendekezo kama vile kuwapa afueni ya ushuru kwa kipindi cha miaka 7. Na tukirejea kwako Osman, ningependa tuzungumze kuhusiana na hii nafasi ya vijana. Kuna huu upande mmoja ambao unaunda zile sera. Kulingana na BBI ni kwamba sera zinaundwa ambazo zitamfaa kijana kwa siku za usoni, ama kwa lugha ya Kimombo zile long term. Lakini kuna upande mwingine ambao pengine unatumia mfumo wa kuwapa vijana vitu ambavyo ama vifaa ambavyo vitawasaidia kwa sasa, lakini si pengine katika siku za usoni. Je, ni mwelekeo upi ambao pengine ni nini ambacho vijana hasa humu nchini wanahitaji ikizingatiwa kwamba visa vya ukosefu wa ajira vinazidi kuongezeka?
Visa vya ukosefu wa ajira inazidi kuongezeka kwa sababu kila mwaka vijana wengi maliza shule wanaingia kwa market, lakini hakuna ajira kwao. Shida kubwa kwanza nafikiri hapo ni ufisadi, sababu mara mingi imetengezwa fedha za vijana kuweza kuchukua deni na kuanzisha biashara na kila kitu, lakini utaona ya kwamba hizo vitu ni kama zimefail, zimeenda bankrupt, zinaanguka kwa sababu ya ufisadi, watu wanaiba pesa. Kama wanaweza kupunguza hiyo mambo ya ufisadi, nafikiri hizo miradi ambazo zitakuja zinaweza kuleta manufaa na kufaidi vijana. Kwa hivyo mimi naona kama kuweka tu pesa na kuongeza haiwezi kasaidia. Systems na ile trust, sababu utaona vijana wengi wamechukua zile madeni za mkopo na hawarejeshi mkopo ama hawalipi. Kwa hivyo hii inakuja kuwaumiza baadaye. Lakini hiyo sasa miaka 7 tax haven unaweza kupatia mtu ambaye ako na ameanzisha biashara. Na wengi vijana saizi hawana ile pesa ya kuanzisha biashara. Kwa hivyo sijui itawasaidia aje hapo, yani tax haven hiyo or tax relief kwa miaka 7, kwa sababu ni wachache tu maybe inaweza kafaidi, kwa sababu lazima waweze kupata ile pesa, fedha za kuanzisha hizo biashara mara ya kwanza. So hapo sioni ikisaidia sana hiyo vijana. Lazima ikuje na other programs ambaye inaweza shikanisha na hiyo, kwa mtu aweze kuanza biashara ili aweze kufaidi kwa hiyo tax haven ya miaka 7.
Pengine Bwana Nguna, kauli yako kuhusiana na nafasi ya vijana katika BBI, manake kama alivyosema Osman ni kwamba vijana wanakuwa na ile changamoto ya kuanza biashara, na nimekumbana na wengi ambao wanasema ya kwamba anapoanzisha biashara, wiki moja baada ya kuianzisha anahitajika kulipa zile fedha za afya, vilevile alipe serikali ya kaunti. Hivyo basi kumaanisha ya kwamba anatakiwa kutumia fedha zaidi katika kuanzisha biashara, ili hali ni fedha ambazo hana. Je, unaona ya kwamba yale mapendekezo ambayo yako pale katika BBI yataweza kusuluhisha hayo?
Nataka kusema sasa tukipea vijana wetu loans ambazo wanaweza anzisha biashara itakuwa jambo la muhimu sana, lakini kabla hata tupeane hizi pesa, kulingana na mimi tumeset pesa nyingi sana za Uwezo Fund, Youth Enterprise Fund, lakini kulingana na vile zinapewanwa, mi hata sijui tutafanya nini. Tunafaa kurekebisha hizi maneno. Upendeleo ndio ama corruption ndio iko hai kila mahali. Unapata ya kwamba constituency fulani imepewa hizo pesa zote, wanaanzisha biashara kulingana na vile wanajuana na huyo director wa fulani wa hiyo eneo bunge. Kwa hivyo mi nataka kusema jambo la ambao tunapea vijana pesa, kwanza tuhakikishe ufisadi umeisha ama haupo. Tukipeana hizi pesa ziende kwa youth bila nini, bila ufisadi. Jambo la pili, hii tax relief ya vijana, we need to reinforce it in the constitution. Kwa hivyo kama wewe uko below 35, mi natetea sana na naunga mkono Kama kampuni yako wewe ni director na uko below 35 na umeanzisha biashara, haupaswi kulipa ushuru kulingana same as somebody who is older than that. Na tukifanya hivyo, tukituza wanarika wetu, najua tutainua uchumi, lakini uchumi utainuka tu ufisadi utakapoisha. Kwa hivyo jambo la vijana, hata wengine wanakuja, we need also counseling. Ama uende training mahali unapoanzisha biashara. Kuna wengine wako na ideas nzuri, lakini wakipewa hizo pesa wako na mahitaji mingi na they end up misusing or misappropriating the fund. So we need a good structure, control and everything enough in every constituency or county to make sure resources ambazo zinaenda kwa vijana tu hawatumii vile wanataka ama wanatumia kulingana na zile proposals wamepeana. Kwa hivyo mismanagement of Youth Enterprise Fund and Uwezo Fund, hiyo mi haijanifurahisha sana. Kwa hivyo kama hilo jambo halijatengeneza biashara vizuri kwa vijana, tunafaa kuangazia ni namna gani tutahakikisha pesa ambazo wanatumia wametumia kwa usawa.
Naam, tumesalia na takriban dakika 7 hivi na ningependa pengine tuzungumze kuhusiana na hali ilivyo humu nchini, masuala ya elimu kidogo, manake tumekuwa tukishuhudia kwamba kuna visa vya utovu wa nidhamu ambavyo vimekithiri tangu shule kufunguliwa, na hivyo basi ningependa tu pengine tukianza nawe Bwana Osman, tatizo liko wapi miongoni mwa wanafunzi? Manake wamerejea shuleni baada ya likizo ya zaidi ya miezi 9, na kile ambacho tunashuhudia ni kwamba shule moja imechomwa leo hii, ya pili ikachomwa, mtindo huu unaendelea, wengine wamewachapa walimu. Tatizo haswa liko wapi?
Tatizo siwezi nikapoint any particular direction, lakini wakati wetu tulikuwa tukiwa shuleni kulikuwa na very strict issues on discipline, na saa hizi naona kama discipline haiko kwa hizo mashule, na kuna kwa kila shule utapata ni maybe kikundi ya vijana ambayo ni wachache ambayo wanakosa hiyo shida. So mimi saa hizi siwezi nikasema ni parents ama ni mashule ama ni nani ndio mhusika, lakini lazima watu wakae wazungumze, ndio waangalie sasa shida inatoka wapi na iweze kurekebishwa. Kwa sababu hata hii rate ya mashule ambayo inachomwa ni kama inaturudisha nyuma vibaya kwa upande ya elimu, kwa sababu ukisoma sasa shule sasa kama shule ni watoto 1,000 na ni watano tu wamehusika kuchoma shule mzima, ambayo inaathiri sasa hao watoto 1,000 wote na wanaenda nyumbani. Kwa hivyo hiyo mambo lazima iangaliwe kwa haraka ili isuluhishwe.
Naam, Mheshimiwa Nguna, hapo awali ulikuwa umezungumza kuhusiana na kile ambacho shule sasa hivi na serikali inastahili kufanya ili kurekebisha hali. Maanake unasikia wengine wakisema ya kwamba kiboko kinastahili kurejeshwa, walimu wengine katika maeneo fulani wanataka wawe na silaha ili kujilinda kutoka kwa wanafunzi. Lakini ni kipi ambacho wanafunzi hasa wanahitaji? Maanake kuna wale ambao wanasema wanafunzi wapate washauri. Kuna pande mbili, ni kipi ambacho sasa hivi wanafunzi wanahitaji katika kipindi kama hiki?
Tunahitaji vitu viwili. Jambo la kwanza, counseling. Kila shule kwa eneo bunge, kila shule nchi yetu ya Kenya tunafaa kutuma counselors huko waelimishe wanafunzi vile wanapaswa kukaa shuleni, waelimishe wanafunzi wakichoma mabweni ni mzazi ataumia, waelimishe wanafunzi it's only education that can change them. Waelimishe wanafunzi mambo ya peer pressure. Kwa hivyo tukituma counselors kila mahali kwa mashule zetu, hizo nini incidences they will be reduced. Jambo la pili, walimu wazazi sana sana they can cane their children ama spare the rod, spoil the child. Kwa hivyo hata kama hatuna viboko shuleni, wazazi ndio wanafaa kuchukua hilo jukumu. Hakikisha mtoto wako umemlinda, umemwelimisha na umemlea.
Kulingana na kauli ile ambayo inafaa. Kwa sasa wazazi wengi hata sijui kwa nini hawachapi vijana wao, sijui kwa nini hawakosoi watoto wao, na hilo jambo ni jambo kubwa na ni changamoto kubwa kwa walimu. Mwalimu hawezi wachapa watoto manake corporal punishment was removed. Lakini sasa wazazi, ni jukumu lenu kuhakikisha mtoto wako ako na tabia ambayo inayofaa. Kwa hivyo with counselors and teachers, or rather the parents actually instituting caning, I think mambo itakuwa kwa sasa. Lakini kwa sasa hilo jambo tumeachia walimu, hautawahi ona tofauti kubwa kwa mashule zetu. Na mimi nataka kusema hata kama liwalo, sisi wa Kenya tuko na tofauti na nchi za ng'ambo ama nchi za Western. Kwa hivyo mimi nataka kuwahimiza, let us discuss in parliament whether we should reintroduce caning in schools. I think it will help a lot. Na hiyo ndio msaada ambao hata tunafaa kulizungumzia kesho, kesho kutwa tukifungua bunge. Kwa hivyo mimi ni jambo ambalo nataka tuzungumzie, tukubaliane. I think some cases we need caning to be reintroduced back to school.
Tukitumai ya kwamba wale ambao wanapewa ile fursa ya kuwaadhibu wanafunzi hawataitumia vibaya, maanake kuna wale ndiposa viboko viondolewe, kuna wale ambao walikuwa wanatumia vile viboko kuwaumiza wanafunzi. Hivyo basi kunayo mengi ambayo yanastahili kuangaziwa pale, na pengine tunapotamatisha, ningependa kuwapa dakika moja angalau kutoa kauli ya mwisho kuhusiana na mjadala huu wote, swala la BBI na vilevile hata mambo ya elimu humu nchini, tukianza nawe Bwana Osman.
Ni mambo ya BBI, nataka tu kila mtu achukue hiyo buku asome, aone kama vile kama akubaliana naye ama hajakubaliana naye, mtu asilete fujo. Hapa aende asome, aangalie. Siku ile italetwa kwa debe, watu watachangia. Wewe piga yes ama no, lakini watu wawache fujo, wache wakutana mwingine na vijana kutumiwa vibaya. Hiyo ndio sasa ningesema watu waangalie vizuri, kwa sababu sasa mimi naweza kuwa tofauti na wewe, lakini sio nilazimishe ya kwamba lazima nikufuate. So kama mtu ako yes, apige yes, kama mtu ako no apige no, na watu waende nyumbani, kura ihesabiwe ili Kenya iendelee mbele.
Na Mheshimiwa Nguna, kauli yako ya mwisho.
Yes.
Mi nataka kuhimiza Wakenya 47 million, you have got a right to read and either reject or accept BBI. Kwa hivyo tusipitishe tu kitabu ambacho ama nini itakuja kutudhulumu wananchi. Mi nataka kuhimiza someni vizuri na msikubali wanasiasa wawapee mwelekeo. Ukiona kuna tofauti kubwa na kuna ambazo vipengele ambazo ziko na shinda na tofauti kubwa zinaweza leta Kenya, tafadhali enda kwa debe useme hutaki BBI. Kama unakubaliana sema no. We will go with the majority. We are a democratic country. Kwa hivyo kama Rais Kenyatta anaunga BBI mkono, haimaanishi kila Mkenya anakubaliana nayo, na tusitumie BBI kuleta tofauti. Wewe Mkenya uko na haki ya kusema mi nakubaliana na BBI, na uende hapo kwa debe uipigie. Kama uipigie yes, ama kama haukubaliani nayo enda uipigie no, and we will see the majority of Kenyans mahali watakuwa. Lakini kwa sasa hizi tofauti sana ambazo hata zinaleta vita, tafadhalini Wakenya, msikubali kugombana juu ya kitabu moja. Tunaweza rekebisha. BBI is an issue of continuous process. Hata ikipitishwa hii mwaka, mwaka ujao, ama tukifanya elections tena, as a Kenyan we can still go for more referendums mpaka tupate katiba ambayo itatulinda kila mwananchi na ambayo tunakubaliana kila Mkenya.
Naam. Shukran sana, na bila shaka mtazamaji, kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama, akiwemo Livingstone Alushula anatazama kutoka Nairobi, Macharia Ben anatazama, Michael Ben anatazama vilevile na Shaki Muhanda.
Bila shaka mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Charles Nguna ambaye ni mbunge wa Mwingi Magharibi na vilevile Osman Ado ambaye ni mwakilishi wadi wa Eastleigh Kaskazini. Tumezungumza kuhusiana na mchakato wa BBI na bila shaka kufikia hapo tunafika kwenye tamati. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Kwa heri.